Mtazamaji wa MTV DRC, leo tunafunga safari toka Goma hadi Masisi. Safari yetu sio rahisi, lakini tumeanza kwanza kunako ofisi ya gavana wa kijeshi Peter Chirimwami ambaye alichukua madaraka hivi karibuni na mkuu wa operesheni za kijeshi. Barabara Goma Masisi Walikale ni barabara inasumbua wakaazi wengi na hata vyakula kuozea njiani.
Unaona fuso hapa.
Gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini Peter Chirimwami ametembelea barabara kuu ya Masisi huku ikiwa katika hali mbaya. Barabara hii ambayo inasaidia mji wa Goma kwa chakula.
Sana. Kwa jina la Fisto Misona Tabashile.
Kwa nini huko hapa? Tunaona barabara mbovu hapa.
Mimi napatikana hapa kwa kuweza kusindikiza gavana kwa sababu hii shida ya barabara inaendelea kutusumbua sisi wa wakazi wa mtaa wa Likale na wa Masisi. Sawa vile shirika la raia tuliweza kutoa mambo yote kila siku kwa gavana.
Ndio mnaomba nini?
Sisi tunalomba kwa haraka barabara iweze kufunguliwa. Ya kufuata inabidi ile entreprise ambayo inafanya kazi inaomba wakokote masikio. Hiyo ni réussite ya kwetu kwa sababu hii inatémoigner combien de fois wakazi wanaendelea kuteseka, wakazi wanaendelea kusumbuka kupitia hii barabara. Na unaona
Bwana, naona beba nini? Unatoka wapi?
Mimi motare.
Niambie hali ikoje?
Hali ni mbaya sana.
Pikipiki yako iko wapi?
Pikipiki yangu nimeiacha nyuma, nimekuja tafuta ule ambaye atanisaidia ili nipite.
Pole sana.
Ndiyo baba. Mbona sasa vile hivi? Ile imezikwa.
Ile tatoka.
Na mie tu.
Umejificha ndani ya gari? Hii gari yako.
Aone kama souffrance hii ndio acha tuna.
Umefanya siku ngapi hapa?
Siku 5.
Poleni sana.
Agiye mwagera imbere mwa.
Ako hano no kugenda gahoro.
Hii shimo kubwa na hakuna namna gari itatoka hapa. Hata mimi mwenyewe kamera yangu moja imezima. Habari yako?
Mwe mwisubirire.
Wewe umevuka?
Ase picha na ndizi.
Picha na ndizi. Poleni. Mumefanya siku ngapi hapa?
Ye,
Wewe umefanya siku ngapi hapa?
Hapa miezi 3.
Miezi 3. Gari inakufa ama jua matope?
Hapana, hapana, sio barabara.
Mnaomba nini?
Tunaomba tupite.
Watengeneze barabara.
Tunaomba watengeneze barabara tupite.
Tunaomba tutengenezee tupite.
Ni surprise.
Hii semene hii kaka, sisi tunatesekea hapa mzee. Na chakula tushakosa huku. Tunateseka sana hii barabara. Si bashoferi wa dereva tunateseka kwa barabara baba.
Ndio mpaka kule ni hivi.
Donc hakuna pazuri kushinda hapa.
Oui.
Vous voyez combien de véhicules sont dans les bourbiers. La population a fait des alertes et nous sommes venus nous-mêmes voir ce qui se passe sur le terrain exactement.
Et qu'est-ce que vous comptez faire?
Oui, c'est faire réhabiliter la route. Le gouvernement de la République a débloqué les fonds et avant que ces fonds n'entrent en action, je devais moi-même arriver sur le terrain.
Comment vous mélangez le développement et la guerre?
J'ai dit, c'est dans les conditions où nous sommes, c'est inséparable. Nous devons continuer à nous battre contre les agresseurs, mais aussi ne pas baisser les bras dans les cas.
À la population du Nord Kivu, particulièrement ceux-là qui utilisent souvent cette route.
Nous continuons à la rassurer. C'est ce que je disais, que le gouvernement de la République vient de débloquer les fonds pour réhabiliter cette route. Ce que je peux dire à la population, c'est d'être un peu patiente et dans peu de temps, nous allons voir le changement.
Merci.
Barabara hii inatumiwa na watu wengi kutoka Walikale na vijiji kadhaa vya Masisi. MTV DRC imekutana na baadhi ya waendesha pikipiki.
Barabara vile nakufa sana. Maana nakufa wanasema kama wataitengeneza hii barabara hakuna, wanasema wataitengeneza hakuna mpaka inaharibika hivi.
Watu wanafanya siku ngapi hapa sasa?
Hapa watu wanafanya hapa mwezi akose hapa. Mwa barabara ni mwezi tunafanya hapa. Na watu wako wakatonye na maibu iko lakini
Nzuri papa.
Unatoka wapi?
Natoka Masisi sana.
Hali ya barabara ikoje?
Iko mubaya sana, hawezi ona ni susi.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kutokukosa wa kutusaidia kuitengeneza.
Unaona we mwenyewe kwa nini nakuja hapa? Unaona gari ngapi zinabaki hapa kwa barabara? Wamoja wana siku 4, wengine juma moja, wengine siku 10. Malalamiko yao ilitufikia na njoo kwa maana nilipenda mimi mwenyewe nijifikie nione.
Na unadhani kitu gani kitafanyika? Kwa sababu watu wa pikipiki wanataka na magari wanataka barabara itengenezwe.
Barabara itatengemana na njoo kwa maana nilifika nijionee mwenyewe, kwani rais wa nchi alisha kutoa pesa ya kutengeneza njia hii. Nilipenda nihakikishe mimi mwenyewe tuone hali ya barabara kusudi wenyewe wanatengeneza wajue kama wanapaswa fanya kazi na tutawafuatilia wenyewe.
Sasa unafanyaje kuchanga maendeleo na vita?
Ndio maendeleo. Vita nayo ni maendeleo. Wakati watu wanafanya vita wasiwaze kama maendeleo haitakuwa. Japo adui anatusumbua, tutaendelea kutengeneza pia. Tunapigana vita na tunafanya maendeleo.
Oui, Excellence, pourquoi
Ni David Bahunga Baroki, niko transporteur. Inakuwa juma mbili kutoka Lwashi na hapa mimi nabeba ndizi. Zile ndizi zinashangaza barabara kutoka hapa juu ufike Masisi. Mumulango ya territoire shimu iko ya ava, manake hawezi kuona na Land Cruiser ya ONG kunafika pale inashindwa. Ya kutushangaza sana, tuko tunalipa makuta ya péage route, tunalipa makuta lakini mubalabala hamunamo hata cantonnier mumoya. Watu ya Premedis wakati éboulement inakatika juu ile éboulement baitoshe problème, ni vitu moya vinatushangaza sana. Hivi mheshimiwa gouverneur umekuya utusaidie sana kuhusu barabara ya Masisi. Barabara ya Masisi haikufe kusiku moja. Barabara ya Masisi inaanza kashimu ya kidogo inakuwa ya kabambi, kama habaifanyizwe suivi ile barabara, ile shimu inaendelea kukomala kukomala kukomala. Batu ya Premedis tunaza sagisi pale ku centre ya Masisi, biko pale biko nalipisha taxe kukila moto 500 francs, lakini kutuuzia hata majiwe. Tulifika pale tukawaambia ça fait une semaine tuko hapa, mutupatie hata nusu ya majiwe, tuwapatie gari Gari yetu na sie bebe ile majiwe mununue tu, banakatala mpaka saa hii chakula inaoza inaoza inaoza. Gari yangu iko hapa yulu, mnaweza enda ona.
Ndio mnaomba nini?
Tunaomba mheshimiwa gouverneur atusaidie batengeneze barabara.
Bon, nilikuwa nasema tuko pale en tant qu'organe technique kusaidia mkubwa na maconseil yetu njo tu maintenir d'abord, c'est pourquoi nous sommes là.
Na kwa nini inaharibika mpaka kiwango hiki?
Bon, ni route en terre, barabara kama hayakuwa asphaltée après 6 mois, il faut tout entretenir. Donc hapa tatu tunatia mois, il faut entretien ikuwe permanent. Njo.
Tumeuliza wananchi, wanalalamika kwamba wanalipa kodi huku, kulikuwa watu wa kutengeneza barabara mliwatoa. Kwa nini?
No, biko natumika, biko pale.
Kufuatia uharibifu wa barabara, mkutano wa dharura umefanyika kunako ofisi ya gavana wa Kivu Kaskazini, mkutano ambao umesimamiwa naye David Kamua na kuomba wanaohusika na barabara hiyo kuhakikisha wameanza kazi kwa haraka na kupisha magari kupita bila tatizo. Nadesh Kaindo, MTV.